Yaani huyu mwanangu, yani ana ukichwa ngumu. Yaani hata umwambieko nini? Mtu kashadunduliwa mangumi. Kawekemo wamemwekamo kamangeo, sijui amemfanya jiko nini, lakini bado tu ni changumu, yani aeleweki. Sasa sijui ametokepo hapa kaenda kwa wapi? Sio kaenda tena huko kushenyentana huko, sio kaenda kwenye mangumi jiwe. Yaani mpaka kuna muda nachokepo. Kwa kweli nachokepo kwa kweli. Yaani hapa nabakipo kuwaza kwa tu sijui kaenda kwa wapi. Yaani hatimaye amefikepo. Na huwa asemwepo huyu. Yaani ukimtajako tu huyo kasha fikepo. Kenye. Sasa ni nini hicho? Umetoka ulikotokepo huko, unakuja na funguepo tu mlango tu umefura tu umekunjeko uso umekuwa kama kijuguu kilichokaukepo. Kwanza umetokepo wapi? Bosi nikwambia kwa kwamba utulieko nyumbani mpaka ukaepo sawa. Unavoendako huko tu unataka uende tena utafutapo maugomvi, uende wakushenyentamo nipatako shida tena niende kulalepo hospitali. Mbona unakuwa uelewepo mwanangu unapoambiwapo kitu una kingeo kichwani hapo wamekutuntumua siku ile. Lakini bado uelewepi tu, yani unakuwa tu mchangu mchangu tu. Sasa ni kwamba masikio yako tena awe yafanyiko kazi au ulikoendeko huko tu amekushenyenta hayo masikio amekushuchiako mangumi kwenye masikio yako hayo au ni nini sasa? Maana nakuulizepo huko tu unaniangaliepo tu hivi unanikunjieko uso. Yaani ni nini sasa? Umekuwa bubu au umekuwepo sanamu? Au ameendeko huko umeshakurogepo? Au tayari sasa hiyo ongea umeshatifueko ubongo sasa hivi usikiepo sasa. Kila anayeongea unamuona kama kikatuni.
Kwa hiyo mama, ulijua kwamba mimi nilipuliziwa sumu, si ndio? Nikashenyentwa, nikashindwa. Alafu ulivyoambiwa ukakaa kimya tu, hukutaka kunitaarifu mlengwa. Yaani unasubutu kabisa kuuficha ukweli ambao mimi nilikuwa nautafuta, nahangaisha kichwa changu kufikiria, nimeumia lakini jambo nafikiria kwamba uwezo wangu ulifanyeje. Kumbe mama uliambiwa, alafu wewe ukakaa kimya. Ulitegemea nini sasa? Aya, umeona sasa mama? Kwa ina maana mimi uliokuwa unaniita tu sanamu, masikio yameshenyentwa, kumbe sasa nimelisi kutoka kwako. Wewe umeniuliza nimekaa kimya, umeweza kusema wewe masikio yameshenyentwa, nimekuwa sanamu, si nimekuwa nini? Mbona na wewe nimekuuliza hunijibu? Kwa nini sasa unijibu mama? Kwa ina maana kumbe ni kweli uliambiwa, tena tukiwa kule kule hospitali, ila ukakaa kimya. Hasa sababu wewe kukaa kimya ilikuwa ni nini hasa?
Yaani nashindwa hata nianzieko wapi. Hivi kwani yule dokta, kwani wewe ni nani kakwambiepo? Ni nani tena chaombea huyo kaenda kafunyukua funyukua? Ni nani tena kibakuli huyo? Jameni, mimi nilitakepo, yaani nashindwa nianzieko wapi. Unajua mwanangu, mimi kwa kweli kama mzazi ilibidi tu iwe ipo. Kwa sababu ningefanyaje sasa? Ningefanyajepo nini hapo? Kama tu ni kwamba tu yametokea kutokeepo haya, niwe tu yani mambo yanakuja tu na mimi ya furashi tu hivi.
Anzia tu popote kama itakuwa sawa, ili mradi tu nielewe vizuri ni kwa nini ulivyoambiwa ukakaa kimya. Inatosha, inatosha mjomba. Taratibu mjomba, utaniua bure. Mimi kwetu nategemea, alafu mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo ukiniua mimi nyumbani watakufa njaa. Sisi ni wanaume. Ukiangalia mimi kama mdogo wako, yani easy man. Yani unajaribu kutia huruma lakini sura yako inakukataa man. Yani hufai kutia huruma man. Sitaki kurudia tena man. Naomba unijibu man. Nani kakutuma uje kwenye kambi yangu man? Captain mwenyewe kwa man Guga. Ulijiamini nini man? Ni nani aliyekutuma huyo mpaka umefika hapa man? Ndo nataka nijue man. Sitaki ngonjera wala historia yako man. Basi sawa kaka, nimekuelewa. Yani hata sielewi nimefikaje fikaje hapa. Nachokumbuka tu ni kwamba nilikula buti tu kaka. Kwanza hapa niko wapi kaka? Niko wapi kaka? Maana nikumbushe kidogo ili nikumbuke nani alinituma kaka. Maana hata kumbukumbu zimepotea kaka, hata sielewelewi kaka. Kaka hiyo sura. Yaani una hasira na mimi utafikiri nimekulia ndugu yako labda. Kaka, mimi alinituma ni anaitwa Boss Roman. Ni bilionea ambaye ni anajishughulisha sana na mambo ya kufanya betting. Anadhamini wapiganaji ngumi. Ndo alinituma kuja hapa kusambaza yote aliyokopo maeneo haya. Sasa ndo nakuja kushangaa, badala kuja kusambaza tumesambazwa hivi. Pacha yangu kwanza yuko wapi yule pacha wangu? Easy man. Kwa kumbe wewe na yule mwenye kipala man, yule chuga fulani mwenye kichwa kama tikiti man.
Kwa kumbe wote bosi wenu ni mmoja man. Ndio kaka, ni bilionea mkubwa tena wa kutupa. Kwa hiyo kaka, kama unataka sijui kuniua na nini au kunifanya maniaje, we nikupeleke tu kwa yule bosi, alafu kataja kiasi chochote kile unachokitaka, au ikiwezekana tu mfanyie kazi kaka. Hutaamini kaka, pesa zipo nyingi, yule ni bilionea wa kutupa kaka.
Tefyenge mkono. Sasa kama mtu katoweka ushuzi nisiulizepo.
Sasa ina maana wenzako ambao umewacha kule, je, wako hai, wamekufa au ni nini? Kwa sababu kitendo cha wewe kuja peke yako hapa bila wenzako ni kitu ambacho mimi najiuliza sasa kwamba je, kimewakuta nini au umewacha wapi au kwa sasa hivi wako wapi?
Sasa hapo bosi ukisema kwamba eti nimewaacha kule, yaani ndo ile hapo kila moja kivyake, kwa sababu wale sio kaka zangu, sio dada zangu, sio baba zangu, wala hata sio malaika wangu sema kwamba eti nikae nao ni wabampe hivi. Yaani ndo ile kila mmoja anaangalia kivyake, kila mmoja anakufia kivyake. Mimi nilivyoona tu wale wamesambazwa na nini, sema mmoja ndo alikuwa na akili kama zangu tu alifyatuka huyo mapema tu alichola, la sijui yuko wapi. Ila mmoja nini alijikuta mwamba nini ana upepo akakaza kaza. Nilivyoona tu naye kakalishwa tu na mimi huyo nikachola kwa hata sielewi huyo mmoja ndo ameshamzika ndo imekuwa vipi pale dingi.
Kimbunga, ndo maana mimi huwa nakuitaga kichwa tikiti. Sasa wale umeondoka nao, unafika kule unawatelekeza. Kwa ina maana hata walivyofika usiniambie kwamba umefika kule wewe ukatulia tu, ukufanya lolote, ukawachia tu wamalizane wenyewe pale. Badala ya kwenda wewe kusaidizana nao. Alafu kingine wale ni wafanyakazi wenzako kama wewe. Sasa unavyosema kwamba sijui sio baba zako sio nini, nini maana ya umoja? Lile tatizo nafikiri ni la kwao. Tatizo ni letu sote, hasa hasa wewe ndio uliolifunyukua. Sasa unaniambia kwamba sijui umewaacha imekuwaje? Hivi una akili kweli wewe?
Yaani kiukweli hapo bosi, acha tu nimteteepo. Yaani hata kama ningekuwepo ni mimi, hata mimi ningelala mbele. Yaani ningechafuka kabisa, ningetokomeko, yaani ni vumbi tu. Kwa sababu yeye tu alishajaribupo kuleta ujuaji wake wa nini kikamramba, wakamshenye ntemo huyo tu akafyatukepo mbele. Kwa hiyo sasa hapo sina cha kumlaumupo. Wale ambao vijana wako wale usema tu mtu kazi si watu nini robot si nini nini chuma, au ndo litakiwa gangamare. Sasa kama umetutumuliwa ulitaka huyu abakipo ya nini? Mimi namsupportipo tu kwamba tu amekifyatuka mbio basi tu imekuwa ponea ponea yake. Ah, dingilei kumbe tulicha masharubu lakini leo kumbe zinachaja hapo mwongea yenyewe ile. Yani kwa kuonaga zile kumbe sometimes mbili tatu nini zinakaa, sometimes hazipo. Ila kwa leo dingilei umeongea yenyewe hiyo. Yani hapo sio tu masharubu kumbe zipo tu kichwani dingilei.
Ah, na ulivyo poyoyo sasa kwamba hapo namsupport kakutetea. Na unasema kwamba zinachaji sio tu masharubu kumbe akili zipo. Unaona hapo umeongea pointi. Yaani wewe na huyu masharubu wote kwangu kama vile tu ni nyumbu.